Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Happy weekend for watazamaji wetu wote wa J&R Mtita TV. Naitwa Furaha Mimosa. Leo ni Jumamosi adhimu kabisa, weekend kwa wenzetu ambao wanajishughulisha na kazi nyingine. Mara baada ya klabu ya Yanga kutangaza bei mteremko, bei kitonga kwa mashabiki wake kuhusiana na mauzo ya jezi, na sio jezi tu basi vifaa vingi, vifaa mbalimbali vya kutoka Yanga pale. Kama unavyoona sasa sisi J&R Mtita tumekuja Jangwani ambapo ndio makao makuu ya klabu ya Yanga kwenye uwanja wa Kaunda, mara baada ya klabu ya Yanga kutangaza jana kutoa punguzo kwa vifaa vyake, jezi na ikiwemo mabegi na vitu vingine. Tumekuja hapa kuongea na mashabiki wa Yanga, wanajisikiaje kuipokea hii ofa, na bila usisahau kwamba kesho ni mchezo kati ya Yanga wakicheza na Geita Gold pale katika uwanja wa Azam Complex. Yani unachukua uzi alafu unaenda kuangalia mechi ya Geita. Nyuma ya kamera au anayefanya picha mjongefu hizi unazoziona hapa ni Miaudi Poison Can, ndio anasababisha. Kwenye Instagram yake anaitwa Miaudi Poison Can. Mimi naitwa Furaha Mimosa, nitafute Instagram Furaha Mimosa, na tunapewa nguvu na J&R Mtita Unisex Salon, saluni bora kwa ajili ya muonekano wa mwili wake. Nataka niongee na mashabiki wa Yanga. Hivi sasa ni ndo kwanza saa 1 asubuhi, wameshafika hapa na wanasubiri tu mambo yaanze kuuzwa, waanze kujinunulia kwa ajili ya kuvaa, pia kwa ajili ya mchezo wao kesho dhidi ya Geita Gold, mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Yes, ambatana nami. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Joseph Baruti.
Umetoka?
Naitwa Joseph Baruti.
Joseph Baruti, umetokea wapi? Maana asubuhi sana nakuona uko hapa.
Mimi natokea Msasani.
Sasa bwana, ili klabu yenu ya Yanga kuwapa ofa nyinyi kama wananchi kwa bei punguzo ya jezi na vitu vingine, wewe umelipokeaje?
Ndio. Nimelipokea vizuri kama mwanachama. Ni jambo zuri. Ni vizuri kutoa shukrani kwa washabiki na wanachama wa Yanga kwa jambo walilolifanya.
Wewe umekuja kuchukua nini hapa?
Mimi nimejipanga kwa vitu vingi. Nasubiria tu watoe mambo ambao wameandaa na nini, lakini nimejiandaa, mfuko wangu umekaa vizuri ili nichukue kile ninachokihitaji.
Hivi katika vile vifaa ambazo jana vimetangazwa, wewe ni kipi ambacho kimekuvutia sana ukiacha jezi? Maana uzi wapo wa kimataifa unao.
Nimependa mabegi, nimependa truck, nimependa pensi, lakini pia jezi. Jezi za watoto zile.
Kwa hiyo pia umekuja kuchukua jezi kwa ajili ya familia.
Ndio.
Okay, sawa. Vipi mchezo wenu dhidi ya Geita Gold utakuwepo uwanjani?
Nitafika Chamazi ndio. Naamini tutashinda.
Mbona kama kinyonge, naamini tutashinda, umeinama chini.
Ni kawaida yetu wananchi hatusumbui. Yaani kawaida yetu kupata matokeo mazuri, tumejipanga, tuna kikosi kizuri, management imesimama vizuri, safi. Nadhani ni wakati wetu.
Lakini si unawajua Geita Gold?
Tunawajua na tumeshawazoea, lakini tunaingia kwa tahadhari kubwa ili kufanya mambo mazuri zaidi, kutetea ubingwa wetu wananchi.
Lakini mbona kama mambo bado mnasubiria?
Kwa hili swala la muda wametukwaza kweli, kwa sababu tumekuja muda mrefu sana, tokea saa 12 walisema asubuhi, mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatupa maelekezo hapa. Haujui unamtafuta nani, na watu tumeacha majukumu yetu tumekuja hapa. Kwa hiyo ile swala nimekuwa ni kikwazo kikubwa mno, sababu muda unaenda, hatupati chochote, hatupati taarifa yoyote, kitu kama hicho.
Lakini subra inahitajika, huwezi kujua mambo yanasetiwa.
Ndio, lakini taarifa muhimu wangetoa hata muda, wasema saa 3 au saa 4 watafungua. Mpaka sasa hivi hamna taarifa yoyote, na wanachama tumejipanga, tumekaa tuko hapa tunasubiri.
Sawa, mtazamaji, mnaendelea kuongea na mashabiki wa Yanga ambao wapo hapa katika makao makuu ya Yanga Kaunda Jangwani, ambapo wakisubiria vifaa ambavyo vilitangazwa jana ikiwemo jezi pamoja na mabegi, mapensi na kila kitu. Mashabiki kama hawa wako wanasubiria milango ifunguliwe, wamekuja na mapesa yao bwana, kuja Kuja kununua vifaa. Na kama ukiangalia kesho wana mchezo dhidi ya Geita Gold ya kule Mwanza, kutoka Geita. Kama sijakosea ni Geita. So basi mimi nitaendelea kuongea na mashabiki wa Yanga hapa. Wao wanajisikiaje? Brother, mambo vipi?
Safi kwema baba.
Wao wanaitwa nani?
Naitwa Abdul Kisome.
Abduli Kisome.
Naam.
Niambie leo umekuja kununua nini hapa?
Mimi nimekuja kufuata jezi.
Jezi ipi?
Jezi ya kijani ya msimu uliopita na ya njano.
Sasa ili swala la klabu yenu kuwapa punguzo kubwa la jezi, nyinyi kama wananchi mmelipokeaje?
Tumelipokea vizuri kwa vile wenyewe wametutangazia kama ni zawadi baada ya ushindi wetu wa TP Mazembe na Real Bamako. Ndio maana asubuhi watu mapema tumekuja kupokea zawadi zetu hapa.
Umetokea wapi? Maana nimekuona
Mimi nimetokea Mbagala.
Mbagala.
Alfajiri mapema nimeamkia hapa.
Usafiri wa Mbagala wote tunaujua. Kwa hiyo ulipambana kuja kwa jezi.
Yaani nimegombea gari ili kufika hapa mapema.
Wewe sema kweli.
Kabisa kabisa. Wewe unajua usafiri wa Mbagala dada unaufahamu.
Ndio.
Ni wa kupigania kupitia madirishani. Kwa hiyo tumepitia madirishani asubuhi kuja kupata jezi zetu hapa mapema ili mechi ya Geita Gold kesho Chamazi pale kila mmoja awe na zawadi yake tayari.
Tangia saa ngapi umefika?
Mimi nafika hapa saa 12 ya asubuhi, yes.
Saa 12 ya asubuhi. Okay. Sasa ukiachana na jezi, labda ni vifaa gani ambavyo vingine ulitamani kuchukua?
Begi.
Begi.
Begi na chupa za maji.
Wewe ni mwananchi kindakindaki.
Nataka tuje tukienjoy tukienda uwanjani tuko full ngwamba.
Na vipi mchezo wenu dhidi ya Geita Gold ambao mnaenda kucheza siku ya kesho pale Chamazi?
Mpaka sasa hivi tunahitaji mechi tatu tushinde ili tuchukue ubingwa. Tunaanza na Geita Gold, anayefuata tunamaliza tatu, tukifika kwa Makolo tunamalizia, tutachukua pointi zetu, tunachukua ubingwa. Tunataka tutangaze ubingwa kwao.
Mbona unataka utangaze ubingwa kwa mtani?
Naam, yani haunogi mpaka tutangaze kwao.
Mbona kama umejiamini hivi?
Tunajiamini kwa sababu kikosi tunacho, hatuna wazee kama wenzetu kwa Makolo kule. Sisi tuna vijana na wote wanapima speed meter kama kawaida.
Kwani kule kuna wazee?
Wewe unajua kule kuna wazee, yani average ya umri wa wachezaji wao ni miaka 30 kuendelea. Kuna Babu Nyoni, kuna Onyango, sijui kuna yule anayepaka paka ma black kila siku ili mvi zisionekane, bwana Godfather Bujumbura ni babu yule. Unaona, ndio maana haziishi kupakwa pakwa zile black kichwani. Kwa hiyo sisi hatuna wale wachezaji wote, average yetu miaka 24, 25, vijana wako moto kabisa.
We kweli? Ukicheza na Geita Gold mwenyewe unaijua kwamba ni timu ambayo sumbufu, inaonekana ilikusumbua sana. Vipi, una wasiwasi labda wanaweza wakaharibieni mkeka?
Na desturi ya Geita Gold wanasumbua, lakini mwisho wa matokeo Yanga inachukua matokeo. Kwa hiyo wanasumbua tu ile wanachelewa kufa, lakini kufa lazima wafe.
Yeah, like unakimbia kifo ila kifo lazima.
Lakini lazima kikufate kokote ulipata juu ya mti. Sasa ndio kinachowakuta Geita Gold.
Chamazi utakuwepo?
Nakosaje yani kwa mfano? Yaani ndio maana kuja kuchukua uzi wangu hapo kwa ajili ya kesho. Mapema tu nipo pale.
Umeniambia unachukua jezi mbili. Unachukua na kwa ajili ya wifi ama
Bahati mbaya au bahati nzuri, mke wangu mmoja yeye ni shabiki wa Simba, lakini mmoja nitambebea kwa ajili yake.
wao lazima avae.
Lazima avae. Sasa sisi tushakuwa mabingwa, anakosaje kuvaa?
Mbona unajitangazia ubingwa mapema?
Mabingwa, yani pointi 9 hatujawahi kuacha mtu kushafikisha pointi 8 alafu Kolo aje kutuvuka, hamna iko kitu. No.
Yanga mko vizuri kimataifa.
Kama unavyoona, yani tunavyocheza na Geita Gold ndio tunavyocheza na Real Bamako, kwamba mpira ule ule haubadiliki. Tusione kwamba wanawake walikuwa wanasema mwanzo kwamba ligi ya ndani dhaifu, ila tunawapiga huko huko nje.
Haya bwana, sawa, hamna shida.
Asante.
Sawa mtazamaji, hivi sasa ni kama majira ya saa 1:30 hivi za asubuhi. Bado mashabiki wa Yanga na wananchi wamefika hapa kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga Kaunda Jangwani, ambapo kama unavyoona wanasubiria jezi kama timu yao ilivyo announce siku ya jana kwamba kesho watakuwa na, ambao ndio siku ya leo, watakuwa na uuzaji wa jezi pamoja na vifaa vingine kutoka jezi kwa ajili ya mashabiki kama zawadi kwa ushindi walioupata dhidi ya TP Mazembe pamoja na Real Bamako ya kule nchini Mali. Furaha Memosa, shuhuda wako, niko hapa nitakujuza kila kitakachoendelea na nitaongea na baadhi ya mashabiki ambao wao wapo hapa wakisubiria. Kaka, mambo?
Poa.
Mbona umenuna?
Nimeona kwa sababu nimekaa muda mrefu kusubiria watu wafungue jezi, bado naona bado hajafungua.
Subira uvuta heri kaka.
Ndio.
Vipi, umefika hapa saa ngapi?
Nimefika toka saa 12 nasubiria.
Kwa hiyo unataka kuniambia jana ukulala? Wewe ulikuwa unajua tu unawahi jezi.
Ndio, nilikuwa najua kama nikiwahi hapa asubuhi nitapata kitu ambacho nahitaji.
Vitu manake vingi. Nini na nini?
Ndio. Mimi nilikuwa nahitaji jezi pamoja na pensi.
Jezi pamoja na pensi.
Ili swala la timu yenu kuwapa zawadi au kama kuwarahisishia bei, wewe kama mwananchi ulivyolisikia kwa mara ya kwanza ulijisikiaje?
Nijisikia furaha, faraja.
Mwisho mna mechi dhidi ya Geita Gold. Pale Geita Gold kuna vyuma, na kama nakumbuka mara ya mwisho mlipata ushindi wa utata utata pale Nyankumbu Stadium. Vipi siku ya kesho ambapo mnaenda kucheza na Azam? Mnaenda kucheza na Geita katika uwanja wa Azam Complex.
Unajua Geita Gold nao ni timu nzuri, ni timu ambayo inatupa ushindani. Hasa tukiwa kama katika uwanja kama uwanja wa Chamazi, ni timu ambayo inatupa ushindani hata kwenye kupata matokeo. Kwa maana ni timu nzuri, wao wana kikosi kizuri na sisi tuna kikosi kizuri, lakini sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3.
Na kuna misemo sasa hivi nasema kwamba mkipata tu pointi, mkishinda mechi tatu pointi 9 mnaanza kujitangazia ubingwa, na mechi ya tatu au ya mwisho kujitangazia ubingwa ni ya dhidi ya mpinzani wako Simba.
Tani. Ndio.
Hii ikoje?
Yaani kwenda kuchukua ubingwa kwa mpinzani wangu Simba, hicho ni kitu cha kawaida. Mimi kumfunga Simba ni kitu cha kawaida kabisa.
Kweli?
Kabisa. Hata ukiangalia yeye hakumbuki mara ya mwisho kunifunga mimi ilikuwa ni lini. Kwa maana hiyo mimi lazima nikachukua ubingwa, anipe ubingwa.
Lakini Simba si unaiona imebadilika.
Simba sasa hivi hamna timu, tusidanganyane. Si unaona mpira wao wanaocheza butua butua. Sio
Wameshinda dhidi ya Vipers, ukumbuki juzi?
wameshinda, lakini goli lao wameshinda yani kwa mbinde sana.
Kwa hiyo una uhakika kwamba ukikutana tu na mtani ameisha.
Shaisha muda mrefu. Yaani mimi pale naenda kutangaza ubingwa pale.
Kwa mtani. Tutakuwepo na tutashuhudia. Kesho utakuwepo uwanjani?
Nitakuwepo ndio.
Unaitwa kaka nani?
Gift Minja kutoka Mabibo Kigogo.
Kutoka wapi? Umetoka Mabibo. Haina noma. Sawa mtazamaji, tutaendelea kukujuza kinachoendelea hapa kwenye uwanja wa Kaunda Jangwani jijini Dar es Salaam. Ishu kubwa ni Yanga kutoa punguzo kubwa la bei kwa mashabiki wake kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold. Usisahau Yanga atacheza na Monastir pia na mechi nyingine za ligi. Yanga ana mechi tatu. Kama akishinda zote tatu ataanza kujitangazia ubingwa, na mbaya zaidi au nzuri, hiyo mechi ya tatu ni pamoja na mtani wake Simba. Furaha Mimosa, shuhuda wako, nitakujuza kinachoendelea. Asante.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.